Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu alizungumza na mimi habari ya utawala wako, akaniambia kwamba utawala wako ni utawala wa umwagaji wa damu. Mungu akazungumza na mimi Mama Samia, akaniambia ameshashuka Tanzania. Mungu ameshuka kukuondoa madarakani. Amesema taifa la Tanzania ni taifa damu nyingi zimemwagwa. Sauti ya Mungu inaniambia Mama Samia, nikwambie, ondoka madarakani kwa amani na kwa jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kaniambia usiposikia sauti hii ukaidharau. Akaniambia hata kama ukichukua hii nchi kwa nguvu, madaraka yako yatakuwa ni madaraka mateso. Utawala wako utakuwa ni utawala wa mateso. Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu amechukia vitendo vinavyofanyika katika taifa la Tanzania, watu kuuawa. Ameniambia taifa limejaa damu za watu, zinalia damu. Mungu ameniambia serikali ya Tanzania ni damu za watu zinalia. Kaniambia uondoke madarakani, uachie kiti cha madaraka. Mungu amesema anamleta mtu mwingine ambaye atamteua mtu mwingine ambaye ataongoza nchi. Mama Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sikia sauti ya Mungu. Serikali ya mbinguni imesema nami. Mungu mfalme wa falme, na mimi namrudishia utukufu na heshima na shukrani na mamlaka. Mama Samia, ondoka katika utawala huu. Utawala Mungu amekuambia uondoke. Mungu ameshuka katika serikali ya Tanzania. Yote unayoona Mama Samia, Mungu ndiye ameruhusu. Maana nilimuuliza maswali, kwani umeruhusu jambo kama hili? Akanambia utawala huu ni utawala wa umwagaji wa damu. Amesema damu inajua juu ya serikali, damu inalia mpaka Ikulu, damu inalia mpaka bungeni. Mungu ameniambia uondoke madarakani. Nami nasikia sauti ya Mungu ikizungumza nami hata sasa hivi. Akaniambia kwamba utawala wako ni utawala wa mateso. Ameniambia hata ukichukua nchi hii utatawala kwa miaka 5 ijayo, utatawala ambaye utawala wa mateso. Sasa sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu kutoka juu mbinguni, wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ondoka madarakani. Ukitaka amani uondoke madarakani. Mungu ameniambia ukitaka amani achia madaraka kwa amani, asikutoe kwa aibu. Mungu yuko sasa kupigana na wewe. Mungu yupo kupigana na wewe. Mungu yupo kupigana na wewe. Mungu anakung'oa madarakani. Ameniambia anakung'oa madarakani. Mungu ameshuka serikali ya Tanzania. Mungu ameshuka Ikulu. Mungu ameshuka bungeni. Mungu ameshuka kila mahali, anataka kung'oa madarakani. Na malaika wa Bwana ameshuka Tanzania. Sasa Mama Samia, ukishindwa kusikia sauti ya Mungu, anakusikia sauti ya Mungu, anakusikia sauti ya Mungu. Mnakonisikiliza Watanzania, mnaona hii hali inafanyika katika taifa la Tanzania, jinsi ya utekaji, jinsi watu wanavyouawa. Kuna baadhi wengine wauawa haonekani walipo. Ndugu zangu wa Tanzania, tutavumilia hali kama hii mpaka lini? Hawa watu watauawa mpaka lini? Tusipoangalia hili tatizo la mauaji, tusipolikomesha litazidi kuendelea. Ndugu zangu Mtanzania mwenzangu unakoishi Tanzania, tuungane kwa umoja na nguvu na ushikamano, tumuondoe huyu mama madarakani. Tumuondoe kabisa, maana utawala ni utawala wa umoja wa damu. Angalia utekaji, angalia mali nyingi alizoziuza, akakiri akasema kweli nimefanya hivi, lakini hatua ya kisheria haijachukuliwa. Mimi kinachoniuma na sauti ya Mungu ikazungumza na mimi ni masuala kuua watu. Mtanzania, unakubali kwa kweli uone kabisa watu wanatekwa? Unakubali mali ya Tanzania, mali ya nchi ya Tanzania inauzwa? Kauza bandarini, kauza kule Arusha mbuga za wanyama, kawauzia Waarabu bandarini, kawauzia Waarabu mbuga za wanyama na baadhi mali zingine. Watanzania, niko mbele zenu tarehe 29, nchi nzima, taifa lote la Tanzania, kila mkoa tuandamane, tumpindue mama madarakani. Nami nawaahidi kwa jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, nitaruhusu sasa jeshi lishike nchi. Watanzania, tusiaibike kwa hili swala, tusivumilie maovu yanayofanyika. Tuandamaneni, tumtembue mama madarakani, tumtumbue, tumuondoe madaraka, tumuondoe kabisa.
Ndugu zangu, ni hilo wa majeshi yote ya Afrika. Ninaitwa Mr. Mosoi. Ndugu zangu wa Tanzania, ninasema haya kwa ufuatayo kama katiba ya nchi. Mimi simtaki Mama Samia madarakani. Mama Samia aache kiti cha urais. Hakuna uchaguzi utafanyika hapa, hakuna mtu atapishwa hapa. Ndugu zangu wa Tanzania, tunasikia mambo mengi yanafanyika katika taifa letu la Tanzania, jinsi umwagaji wa damu, kuuawa watu, na tunakumbuka na kifo cha Magufuli. Aliyosababisha kifo cha Magufuli ni Kikwete, ni Kikwete kuungana na Mama Samia. Mama Samia alimuua Magufuli kwa sababu ashike madaraka. Na mimi nasema hivi kama msimamizi wa majeshi yote hapa Afrika, mimi siogopi kufa, siogopi kuuawa, na hapa nilipo nina ulinzi wa kutosha, maana nimeamua kusema hivi, ninajiamini asilimia zote kwamba Mama Samia, ondoka katika kiti cha urais. Hautaapishwa hapa wala hautachaguliwa, maana ninazungumza kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumechoka kwa mavitendo unayofanya, tumechoka na mauaji unayofanya. Ninazungumza kama kanani, msimamizi wa majeshi yote hapa Afrika. Ndugu zangu wa Tanzania, mauaji, Kikwete yuko chini ya ulinzi, Mama Samia yuko chini ya ulinzi, na wote waliofanya mtandao wa CCM huo wote wako chini ya ulinzi, maana tunawajua huo mtandao wa CCM, tunawafahamu, tunawajua. Tumechoka kusikia mauaji. Wito wangu wa serikali, wito wa serikali ianze sasa kuchagua maamuzi mapema, kumchagua kiongozi mwingine ambaye atashikilia kiti cha urais. Wasipofanya hivyo, mimi nitaruhusu jeshi likamate nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, nitahakikisha jeshi likamate nchi na kila mwananchi atazurika. Na haya maandamano tarehe 29 mwezi wa 10, hakuna mwananchi yote atauguswa, askari yote atamgusa mwananchi. Mimi nasema hivi, itakuwa ni jeshi litapambana sasa kushirikia nchi. Tumechoka na mauaji. Mama Samia, na kuamuru kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ondoka madarakani haraka upesi. Nashukuru vyombo vya habari, nashukuru wote mliokuja hapa. Mungu amesimama niseme hivi. Na mimi nasema kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama na katiba ya nchi zote, katiba ya nchi hii, na Mungu ame Ibrahim, Isaka na Yakobo ameniambia kwamba niseme Mama Samia, na kuamuru ondoka kwenye kiti cha urais. Wewe sio rais, tunataka tena mtu mwingine aongoze nchi. Hatuwezi kuongoza na mwanamke, hatuwezi kuongoza na kiongozi ambaye anaua damu za watu na kuwaua kwa sababu ucha madaraka. Na nawaambia hivi, katiba ya nchi imeniruhusu niseme hivi. Amina. Niseme hivi. Amina. Ndugu zangu Waislamu, popote mnakonisikiliza hapa Tanzania, ninawaomba kwa upendo wa Bwana Mungu, ninaomba Waislamu wote, ninaomba upendo na heshima uwe wote kwa pamoja. Sisi ni Watanzania. Waislamu mnaotoka Kinondoni Basata, mnaotoka msikiti wa Kariakoo CCM, sijai kumwaga damu ya Mwislamu wala sijai kumuua Mwislamu yoyote. Na mnavyoniona hapa, huyo mtoto wa Mama Samia Abduli na huyo Mo na huyo Bakhresa na mzee Hassan wa Kinondoni Mahakama Kuu, siwezi kufanya kitu kibaya kikamuuzi Mungu. Mungu ameniambia niwape onyo. Acheni kuniandama, acheni kunifuatilia. Mnanifuatilia ili mniue, hamtaweza kuniua. Nawaambia wewe mtoto wa Mama Abduli wa Mama Samia hawezi kuniua. Wewe mzee Hassan wa Kinondoni huwezi kuniua. Wewe Mo huwezi kuniua. Wewe Bakhresa huwezi kuniua. Nawaomba, ninatoa onyo. Kundi mliotuma hawa vijana, ninajua wako gesti fulani, ninajua wamepangisha nyumba fulani. Sitaki kufanya kitu ambacho kikamuuzi Mungu. Inaweza nikafanya kitu ambacho nyie Waislamu mkajuta. Kumbukeni, ulinzi wa Mama Samia ni mimi nasababisha awe na ulinzi huo. Kila anakokwenda Mama Samia inamwekea ulinzi. Je, inaweza hata nikampindua rais akatoka madarakani? Msinidharau dini ya Kiislamu wala msinidharau, msinichukulie poa. Hii ni onyo mara ya mwisho. Sasa hivi sitaongea, ninafanya vitendo. Maduka yenu ya Kariakoo nimetanda kila kikosi, nyumba zenu kila kikosi, kila hatua mnayopiga na kila mnachokifanya kijua. Sasa mtahakikisha magari yatalipuka, nitahakikisha duka zitalipuka, msipoangalia hata misikiti italipuka. Na ninaomba honyo hili iwe mwisho. Mnikome kama jina la Mungu alio Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mnikome.